Kushindwa wanahamisha kwenye ligi kuu ya Tanzania na wote ni fresh kwa maana ya mechi ya awali, lakini JKT kama sikosei ni mechi ya pili. Kasi ambayo inaonekana kwa leo kwa upande wa Simba flank ya kushoto inaweza ikawa ni mtihani na ndio imesababisha bao, kwa sababu kulikuwa na mawasiliano duni ama hafifu, miscommunication kati ya goalkeeper na ukuta wake ama idara ya ulinzi ya JKT. Meddie Kagere, Fox in the box striker, kama kawaida akachukua advantage hiyo na ule mpira akaupiga katikati ya goli, kwa maana eneo ambalo goalkeeper anakuwa amesimama.
Ngoja mwalimu, ngoja mwalimu. Simba anakwenda Muzamiru Yasin ndefu anaingiza huko na mpira nyuma kwa Chama anauacha. Anafika defender anakosha mpira moja juu juu pale. Edward Charles anakuja.
Hawarudi haraka kukaba. Kwa hiyo shimo lile wanalitumia kwa Chama kuegesha kusimama kati pamoja na mwenzake Dilunga ambaye namuona Dilunga yuko kwenye top form, wanasema wataalamu wa soka. Kwako Enoch Rujane. Ama mpira wa kisasa wao wanaitwa wing backs, yani unacheza mbele, ina maana ukishasogea mbele jukumu ni la ushambuliaji kutoka pembeni. Majukumu yote ya winga lazima ufanye cross, ku drive mipira kuingia kwenye box, kushoot na kadhalika.
Haya, anakwenda Chama, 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 Chama.
Enda kule. Bahati mbaya hii mipira sasa hivi unaiona ile ya mabakabaka ile imepungua ile, basi ukimpiga ule unakuwa unazunguka, una bend lakini una spin. Two in one motion.
2-1 hiyo. Sikiliza.
Lakini nafikiri Ajibu tunamjua ni kiungo mchezeshaji kwa aina ya viungo walioko Simba na aina ya mwalimu ya mpira anaotaka, kwa maana ile football style, Ajibu anaenda kupata shida sana, sababu kuna wamalizishaji wengi, kwa maana viungo wachezeshaji wenye pasi nzuri za mwisho, lakini pia ametoka upande wa pili msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani taratibu ataingia kwenye mfumo wa Simba, bado ana nafasi ya kucheza, lakini kubwa ni ile tabia ambayo tumekuwa tukisikia hata kwenye vyombo vya habari, uvivu, mpaka makocha anaokaa naye wamekuwa wakizungumza hivyo. Kwa hiyo kama akiliondoa hilo kuanzia kwenye maandalizi, kwa maana kwenye residential training camp, na hakika Ajibu kwa kipaji chake atapata nafasi. Sasa hatujui kinachoendelea huko kwenye kambi yao ni nini. Mpira unapochezwa unaweza kuona kidogo kama kasi imeshuka, na mpira leo unafanana, unaweza ukaangalia kama walivyosema, eneo la katikati mara nyingi ndio linaamua umbo na sura ya timu iendeje.
Haya, pasi. Shuka.
Kwa hiyo hawa wote wako vizuri eneo la kati.
Haya, mwalimu anakwenda kule.
Tosha kwa mfululizo, kwa maana ya constant speed, tempo inafurahisha, na ndio maana mpira unakuwa umechangamka, sababu viwango vya uchezaji kwa maana ball control, ufunguaji wa nafasi, utengenezaji wa mianya, mashambulizi upande wa kulia na kushoto kwa timu zote mbili kama fanana. Takwimu zitazungumza. Baada ya kuanza mechi, Simba amekwenda mara 18 kwenye eneo lao la mwisho kwa kujaribu kutafuta bao dhidi ya mara 17 za JKT Tanzania. Unaweza ukaona huo mpira ni 50-50, yeyote yule ana nafasi sawa ya kupata ushindi katika mechi ya leo. Mipira iliyopigwa golini on target minne Simba dhidi ya mipira minne on target, kwa maana mipira ambayo makipa wanakamata inakwenda kwa maana ya kwenye milingoti minne kwa JKT, 50-50 pia. Off target mipira kwenda nje ya milingoti mitatu kwa upande wa Simba, mitatu kwa upande wa JKT Tanzania. Bado unaweza kuona ni ngoma draw ama sare hapo, kwa maana ya kutengeneza mashambulizi pamoja na nafasi za kwenda kutafuta mabao. Mipira ambayo kidogo ingekuwa mabao au ingezaa mabao ndani ya penalty box, Simba nafasi mbili za wazi na JKT Tanzania nafasi moja ndani ya penalty box. Nje ya penalty box Simba nafasi mbili na JKT Tanzania sifuri, kwa maana ya eneo la hatari. Kwa hiyo pale wamepiga mipira mizito, mipira mirefu, long range shots. Mashambulizi kupita pembeni, Simba tatu kwa maana ya cross na JKT Tanzania tano. Nje, sorry, kulia mashambulizi kwa maana ya cross saba upande wa kulia na tano upande wa JKT Tanzania. Kushoto ya JKT Tanzania ni mipira mitano. Fouls ndani ya penalty box ya timu zote mbili hakuna. Nje ya penalty box, kati ya box na box, eneo la hatari na eneo la hatari ni 8 kwa upande wa Simba na 8 kwa upande wa JKT Tanzania. Ngoma draw. Offside ni 2 kwa upande wa JKT Tanzania. Goli ni moja aliyotangaza Enoch Bigani mapema kabisa. Move ya kwanza amekwenda Simba na wakapata shambulizi zuri, wakakosa au wakapata bao dakika ya kwanza sekunde 43, 44, 45 hivi. Kona mpaka sasa hivi ni jumla yake ni kona 4, moja kwa upande wa JKT Tanzania na Simba kona tatu ambazo zote hazijatengeneza mabao. KPI tunaita Key Performance Indicators, viashiria vya utendaji kwa maana ya mazuri pamoja na mabovu kama alivyouliza Enoch Bwigane. Simba leo wana kiwango bora kabisa cha kuota mipira, wana dribble mipira vizuri, lakini naweza kusema mpaka sasa Dilunga ndio kinara katika utembezaji wa mipira. Kuna kukimbiza mpira, run with the ball ni moja ya skills za mpira, ama stadi kubwa za mpira, lakini kuna kudribble mpira. Sasa kwenye dribbling leo Dilunga anaonekana yuko vema kabisa.
Operation upande wa kushoto, mipira mizuri mingi inatoka upande wa kushoto wa Simba, wana uelewano mzuri sana, uhusiano mzuri sana, na hii ni kwa sababu kuna Shabalala mzoefu pale, yuko Dilunga wamekuwa naye muda mrefu, na Chama wamekuwa naye msimu uliopita. Kwa hiyo operation ziko vizuri, na upande ule ndako wanaegemea zaidi Mzamiru Yassin. Kwa upande wa JKT Tanzania wazuri kwenye ulinzi, lakini wana shida kwenye ushambuliaji, numerical superiority. Kwa swali la Enoch, wana faida Simba hapo. Backline ya Simba inakuwa na unafuu kwa sababu idadi ya washambuliaji wa JKT Tanzania si kubwa, kwa hiyo wanakuwa walinzi wengi dhidi ya washambuliaji wachache. Kwa mipira mingi utamwona Nyoni anatokea pamoja na huyu kama sikosei Fraga Tyron, mlinzi wa mwisho anayecheza leo na Nyoni eneo la pale katikati. Lakini JKT Tanzania wametulia, wako focus, wanajaribu kucheza pamoja, na baada ya kupigwa bao la mapema hawaja panic, hawajahangaika, hakuwa na shock, hakuwa na mshtuko. Unaweza kuona ameanza ku maintain au ameanza kutulia na kucheza pambano hili. Takwimu pale juu zinaonyesha ni kwa namna gani wamekabana koo na Simba. Lakini kuna kitu tunaita modern athletics ama wako athleticism, wanakimbia vizuri wote nyuma, katikati na kwenda mbele. Wana shida mbele kwenye positional play na reaction play kwenye penalty box. Kuna mipira inaingia pale, lakini wanaonekana kutokuwa na maamuzi ya haraka, nani aende kwenye tukio, nani aende kwenye mpira na nani akae wapi. Hivyo inawapa faida Simba kuokoa hiyo mipira ambayo inaonekana kutokuwa sambamba na namna jinsi walivyoingia pale. Lakini wazuri JKT Tanzania kwenye uchezeshaji wa mipira wakiwa na umbo la pembe tatu, tunaita fine triangular play. Unaona kabisa wanahama kwa maana ya matumizi mazuri ya koni. Wale ambao wanajua mpira na wengi wanaojua kwa kuona kwenye mazoezi, basi unaweza ukaona namna gani wanashirikiana kwenye eneo hilo. Simba kwa upande wao wanapiga mara chache sana. Mfumo wao unaonekana ni wa kuingia ndani ya penalty box kwa mipira ya kusetiana. Sasa hii inawanyima wakati mwingine fursa ya kumfanya goalkeeper JKT Tanzania ayumbe kwa sababu hawapigi mbali. Sasa hii imeshakuwa ni tabia, kwa hiyo kuifanya backline ya JKT Tanzania iweze kutulia na kuokoa mashambulizi. Unaweza kumuona Faki ameokoa mpira mmoja wa dhahiri kabisa kwenda kambani, ni kwa sababu tu ya kushindwa kupiga mara nyingine mapema, beki ikiwa imekatika. Lakini wazuri Simba kwenye kuswitch mipira, huwezi kuona nani kiungo mshambuliaji, nani kiungo mchezeshaji kutoka pembeni, kutoka katikati. Kwa hiyo ule kuna watu wanne pale viungo, yuko Kanda, yuko Chama, yuko Mzamiru, yuko Dilunga, wote wanarudi nyuma kwa pamoja na wanaondoka pamoja. Fine footwork kwa maana mawasiliano mguuni yako vizuri, lakini kubwa naweza kuliona kwa upande wa Simba ni kiwango sawa cha utendaji, hasa kuanzia eneo la katikati kwenda mbele. Idara ya viungo pamoja na idara ya ushambuliaji wana kiwango sawa cha utendaji. Kwa hiyo ushirikiano wa kiwango cha juu tunaita equal work rate, uwiano sahihi wa utendaji kiwanjani. Lakini kwa jumla yake mechi ni nzuri, spidi ya kutosha, wachezaji wote wameconcentrate, makosa yanayojitokeza yanatokea pande zote mbili. Wakati mwingine kuna mawasiliano duni, miscommunication, footwork miscommunication, kwa maana pasi hazifiki sahihi. Lakini hii yote inatokana na uwepesi wa timu zote mbili kuwahi kuingia kwenye njia au kuingilia mchezo na kupokonya ama kuregain possession, waweze kupanga mipango yao waliokuja nayo na kwenda kutafuta nafasi ama kutengeneza nafasi kuweza kupata bao. Enoch Bwigane.
Asante. Mashabiki wa Simba wanamuimba Kagere, Happy Kagere bila shaka, lakini Tinga nasikia vizuri, ataniambia wanasemaje.
Naam, Enoch wanasema Hemedi Kagere.
Medi Kagere, hawa ndio Medi Kagere, Medi Kagere. Simba 2, Medi Kagere, akaunti zake zinaongezeka tu kidogo kidogo, doze doze, ndio vile. 2-0, 2 kwa Simba, 2 kwa Kagere. Mwalimu Kashasha.
Mshambuliaji mwenye kiu na hamu muda wote. Nimesema kwenye subjective analysis, ile work rate ya wachezaji wa Simba kutoka eneo la katikati kwenda mbele ni inalingana, ni sawia, utendaji wa kazi. Unaweza ukaona kwa namna ambavyo Mzamiru Yassin alivyochukua mpira katika mazingira magumu, 1 against 3, lakini akauchukua akatembea nao, nguvu za miguu tunaita lower strong leaping ability, lakini akaa na kwenda deep kwenye penalty box bila kuachia ule mpira. Inventiveness ama tunasema personal flair, akaenda akaseti pasi moja semi diagonal pass ikaenda moja kwa moja penetration pass ya mwisho. Terminator MK14 Fox in the box striker alichokifanya amepiga kutoka mbali akapeleka mpira far post, kipa ameama akapiga pale pale alipotoka, lakini imekuwa blockbuster. Hiyo inaitwa square blockbuster. Enoch Bwigane.
Ndio hao mwana wane wenye mashabiki Simba Simba 3-0 3-0. Miraji Athumani kapiga mpira moja kichwa cha kumhamisha goalkeeper. Goalkeeper mipira ya juu juu anaiangaliaga tu hivi. Anaangalia Sheikh mpira unaenda huo, adumbukia huo, bonye. 3-0 Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigani. Meddie Kagere MK14 anafunga, lakini ana asisti, anapiga bao, anasaidia wenzake washinde. Kazi nzuri baada ya kupata pasi moja tamu kabisa iliyotoka kwa Shibobo ambaye ameingia kama sikosei, akaitoa ndani ya penalty box kama anaipeleka upande mashariki mwa uwanja, side penetration pass ikamkuta Meddie Kagere, akajisetia, akamzunguka mtu, decoy plan ama decoy step, akaiendea pembeni kule, akutaka kuwa mchoyo, akaivole semi vole, lakini mpira ambao ni mwepesi hivi kwa kasi ya kilomita 45 kwa saa, 40 kph, ukaja unadondoka ukamkuta Miraji Juma alikotokea from nowhere. Ule mpira kama vile unatoka, akanyanyuka juu, ilikuwa ni spiking head, kwa maana ule mpira amezungusha shingo akaurudisha ulikotoka far post. Kwa hiyo kulikuwa na combination ya watu kutoka kwenye nafasi kwenye nafasi na mpira kutoka kwenye njia kwenda kwenye njia. Kwako Enoch Bigane.
Dakika 75 Simba 3. Nianze vyema dakika 75 JKT.
Ushindani, lakini tukumbuke ni mechi ya awali ya kwanza kabisa. Kwa kila mmoja anajaribu kutengeneza mazingira mazuri ya kujenga kujiamini na kuwaona wachezaji wake kwamba wako kwenye mkondo sahihi kwenda kushindana kwenye ligi hii msimu huu. Lakini kubwa ni wasifu JKT Tanzania, licha ya kufungwa bao 3, lakini wamecheza mpira mzuri wa kujiamini muda wote. Ni makosa ya kiulinzi kuanzia eneo la katikati, mawasiliano yalikuwa hafifu, wakafunga hizo bao 3. Lakini pia tuwasifu wafungaji wa mabao ya timu zote mbili, goli moja kwa upande wa JKT Tanzania kwa ujasiri na uwezo binafsi wa kujaribu mkwaju wa mbali, lakini kwa upande wa Meddie Kagere MK14 na kijana ambaye ameweka bench amefunga goli la tatu la kujua umekaa wapi ufanye nini, na kichwa kizuri kabisa ambacho kimefanya goalkeeper JKT Tanzania amepotea. Ni mapema mno, lakini kila timu ikirudi kambini watakuwa na nafasi ya kujiuliza wameteleza wapi, au ni majukumu ya benchi la ufundi kufanya scanning na huu mchezo baadaye wakaurudia kwa maana kwenye video, na mwisho wa siku wakaja mipango mkakati kwa mechi zijazo. Enoch Pigane.
Asante Mwalimu Kashasha. Ting Mugoa hitimisha hapo chini, naona uko na Swedi Nkwabi.
Niko na Swedi Nkwabi, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tuzungumze kidogo ambacho umekiona baada ya mchezo kumalizika. Simba goli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo umeonaje mkuu?
Mchezo ulikuwa mzuri na tunashukuru Mungu tumepata point 3 na magoli 3. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi kwa mchezo mzuri.
Sawa, mashabiki unaonaje? Ni idadi ile ambayo tumezoea kuishuhudia Simba ikiwa inacheza hasa uwanja mdogo wa Uhuru.
Idadi si kubwa kama tulivyozoea kwa mashabiki wa Simba,